Is he? Is he? Is she? Is he? Is me?
Kwaya zote.
Yes, sir. Amen. Sir.
Hallelujah. Hallelujah.
So. Amen. Yes, sir. Amen.
Waimbaji mnaongea sana, mnaitwa kwa kuimba tu, hamjaitwa hapo kwa kuongea. Mnaongea sana.
Yes, sir. Amen. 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 Amen.
Wapigaji, ngoni muda.
Ubaguzi kati yao,
Ushindi kati yao, ndio maana walijazwa Roho Mtakatifu, ndio maana walijazwa Roho Mtakatifu. Nasi leo twahitaji ujazwe Roho, nasi leo twahitaji ujazwe Roho. Nasi leo twahitaji ujazwe Roho, nasi leo twahitaji ujazwe
Kanisa ena mote ano tafe eno karume. Jimbo. Wilaya. Wilaya hii wilaya hii.
Maliza.
Lazima tumsifu Mungu kwa zile maajabu ambayo anatutendea kila leo. Hebu cheza, cheza. Oh, Joshua alisema,
Nasema leo.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Je, ndugu utamtumikia nani?
Anza kufundisha na kukiingia wanafunzi wengine wengi sana, au hata kama sio wengi sana, lakini kumeingia wengine, huwa anapata mkanganyiko wa kuona tena aendelea ama arudi tena nyuma. Kwa hiyo huwa anajisikia sana awaanze na wale wengine ambao hawakuwepo au hawakuwa kipindi kile. Na kwa sababu muda wetu ni mdogo sana na somo letu ni pana, na hili ni moja ya hitaji ambayo kama kanisa tuwe tunaliona. Kanisa linahitaji neno, lakini meona jinsi watu wanalalamika hapa, wanataka tufanye hata dakika 5 tu, waendelee kuimba zao tuondoke. Sasa ni vigumu sana kuwa na kanisa ambalo limesimama na ambalo tunaamini kwamba linakwenda sehemu. Ile siku ya kwanza kabisa ya msiba tulikuwa na neno ambao tulizindua hapa, ambao tulisema ni kulia na kuomboleza, ndio ilikuwa kichwa cha somo. Sasa somo letu hili linakuwa na yaliyomo. Yaliyomo katika somo letu ni kwamba tuna utangulizi. Kwa utangulizi tumegua kidogo tu. Naomba nirudie kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanataka kwamba niwape somo hili, lakini nikasema kwamba hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Sasa huo unanifuata vizuri. Siku nyingine tukipata nafasi sehemu nyingine tena ukamegua kale kingine mpaka jinsi tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema juu ya kulia na kuomboleza. Kuna utangulizi, tuna maana ya neno kulia. Ngoja niangalie karatasi yangu anasema nini hapa. Sasa tofauti na kile ambacho Roho Mtakatifu alinipa. Tangulizi, maana neno kulia, maana neno kuomboleza, maswali mawili ya kujiuliza, aina za kulia au vilio na hitimisho. Hiki ndio kinapatikana kwenye hili somo. Lakini tutamegua kala ambako katawezekana tu. Andiko letu la msingi ni Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura 23 mlango 27 mpaka 28. Pale ndo tunapata andiko letu la msingi la somo letu la kulia na kuomboleza. Tunaanza na utangulizi. Tutachukua kidogo tu. Kwa nini tunaleta somo hili? Tunaleta somo hili kwa sababu kwanza tunalia. Juzi tulilia, jana tunalia, leo tunalia, kesho tutalia. Sasa mtu mzuri ni yule ambaye kitu kikitokea anakifanyia tathmini, anakifanyia utafiti, kwa nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sababu ya kitu kiendelee kutokea, kuna sababu ya kufanya kitu kingine, ndio sababu ya somo hili. Lakini jambo la pili, tunaona tukifika kwenye maeneo kama haya, kama tulivyosema tena, tunakuta wamoja wanalia, wengine hawalii. Wamoja wanalia, wengine wanacheka. Wamoja wanalia, wengine wanatafuta tarudo au damu. Wamoja wanajigaragara, wengine wanaona wengine kama ni uchanga. Wamoja wanaona kama ni uchanga, wanaona kwamba hao ni huzuni. Kwa hiyo kwa sababu kuna kuwa mkanganyiko hapa na pale, ndio maana tunaleta somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulia na kuomboleza. Sasa ngoja tukamate ile kuomboleza ile tuweke kwenye mabano. Waingereza wanasema in bracket. Alafu tuendelee na neno kulia. Tunataka kwanza tuone maana neno kulia kama tulivyoona kwenye utangulizi wetu. Na nafikiri kwamba tutacheza hapa tu kidogo. Tunaanza na andiko letu la msingi, mtu mmoja asome pale. Mtu mmoja asome andiko letu la msingi, Injili ya Yesu Kristo. Mpe mic mzee, mpe mic. Mpe mic.
Tunasoma kama jinsi maandiko yanavyoshuhudia, ni Luka 23 ile haya ya 27 hadi 28.
Ndio. Twende ndio.
Biblia inasema, watu umati Watu umati kwa umati walimfuata, miongoni mwao wakiwemo wanawake waliokuwa wanaomboleza na kumlilia. 28 na mwisho, Yesu akawageukia akasema, enyi kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lilieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko kwenye wakati mgumu. Biblia inasema kwamba hawa mabinti wa Yerusalemu wanakuja wanajipiga piga vifo. Watu kweli wasilie? Na hata kama wakilia, swali la tatu italeta tofauti gani? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maswali ambayo lazima tuwe tunajiuliza. Nimeshatumia dakika ngapi? Time nani wangu timekeeper ni nani hapa ataniambia saa. Mimi sitaki niongeze sana. Dakika ngapi? 10, 9. Kile ambacho tutapata ndio hicho. Ndio mfumo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nauliza tu. Aliona hapa waimbaji waliimba hapa, hawakwenda hawakuambiwa saa hapa. Lakini mtu akisimama hapa saa. Sawa. Tunaenda na maana. Maana neno kulia. Wenzetu huko tutaanza kwanza na namna ambavyo wenzetu wanaelewa maana neno kulia. Na wenzetu nataka kusema kwa maana ya mashariki na magharibi. Mashariki ya kati na magharibi. Hao wenzetu wamegawanyika katika mafungo mawili. Na hata sisi tumepenyeza humo humo. Kuna waliokwenda huku, kuna waliokwenda huku. Wao wanasema hivi: kulia ni kuacha machozi yatoke. Tuko tunataka kujua maana neno kulia, ili uwe na sababu ya kupima kama unavyoishi kwenye mazingira kama haya, au unavyojifunua kwenye mazingira kama haya, kama uko sahihi, au namna unavyochukulia watu wengine kama wewe uko sahihi. Ndio sababu. So mara kwa mara tunakuwa na watu tunalaumu kwamba sijui wazungu, sijui wazee walipokea injili vibaya. Sasa tuna muda wa sisi wenyewe sasa kuanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tuache kulaumu laumu kwamba walileta injili vibaya, walifanya hivi. Tuwe na sababu sasa ya kuanza kuelewa mambo yanaenda vipi. Wenzetu kundi moja inasema kwamba kulia ni kuacha machozi yatoke nje. Lakini kundi ya kwanza inasema tena ni kububujikwa, kutokwa au kububujikwa na machozi machoni. Kundi la kwanza hili. Lakini kundi la pili linasema hivi, sio kuacha machozi yatoke, sio kububujikwa na machozi usoni, ni kutoa sauti au machozi. Ngoja niangalie kile ambacho Roho Mtakatifu ananiambia niandike hapo. Kundi la pili nasema hivi, ni kutoa machozi au sauti nje kunakosababishwa na msongo wa mawazo, maumivu na uchungu au hisia kali. Hiki ndio nilipewa na Roho Mtakatifu. Lakini hawa nao wako ni wawili, wanasema, mwingine anasema hivi kwamba ni kutoa ghafla sauti au machozi bila ya kuzingatia mtiririko wa jambo au mada na mazingira husika. Kwamba mtu anatoa sauti na machozi ili kuonyesha kwamba kuna maumivu, kuna msongo wa mawazo, kuna hisia kali na uchungu unaoendelea. Kwamba tunapoona mtu anatoa machozi, mtu analia sehemu, kwamba kuna uchungu, kuna msongo wa mawazo, kuna hisia kali na maumivu yanayoendelea, ndio maana mtu analia. Sasa tuone kulia kulingana na hili somo letu. Hawa ni wenzetu na sisi tunasema nini? Sisi hapa tunasema hivi, ni ujumbe unaowakilishwa sehemu kwa njia ya machozi au sauti, Ili kueleza maumivu na uchungu, hisia alionayo mtu, kundi au taifa dhidi ya janga au kile kilichojitokeza mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama wanalia, hizo ni sababu za kulia, ndo ainisho ya neno kulia. Hamjaelewa? Tuko kwenye ainisho ya neno kulia. Tulisema kwa katika maana, ndani ya maana, kitu kinachoitwa maana, kuna kama vitu vitatu. Vile vitu vitatu, kuna kaka ainisho, ndio definition, ndio definition. Kuna kaka kazi na kuna faida. Sasa katika ile kisehemu cha kwanza cha maana ambayo tunapata ainisho, hiyo ainisho ndio inasema kwamba tulianza. Nianza tu kwenye ujumbe wetu hapa. Sawa. Kulingana na somo letu tunasema hivi, ni ujumbe unaowakilishwa sehemu kwa njia ya machozi au sauti ili kuelezea maumivu, uchungu na hisia alionayo mtu, kundi au taifa dhidi ya janga lililojitokeza au kilichotokeza mbele yao. Ni ujumbe. Kulingana na somo letu, ni ujumbe unaoelekezwa sehemu, unaowakilishwa sehemu kuelezea hisia na maumivu walio nayo watu au kundi au taifa, uchungu walio nao, ujumbe. Kwa ukiona watu wanalia, kulingana na somo letu ni kwamba wanatoa ujumbe sehemu kwamba wanaondokewa na kitu, kwamba wamepoteza, kwamba wanaumia, kwamba kuna kitu ambacho hakijaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama huo unachukulia kwa namna nyingine, ujue ndo ainisho neno kulia. Sasa tunaenda kwenye kazi. Kazi ya kulia ni nini? Sawa, mtu akishalia kazi yake ndio nini? Iko na kazi gani? Kulia kunafunua maumivu, uchungu na hisia kali aliyonayo mtu, kundi au taifa. Kwa maneno mengine, kulia ni kipimo cha hisia, maumivu na uchungu uliofikia kileleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ainisho letu unasindikizwa na kitabu cha Zaburi 39 mlango wa 12. Ile ainisho yetu ile sindikizwa na kitabu cha Zaburi ya 39 mlango wa 12, lakini hatakuwa muda wa kusoma. Lakini pia kwenye kazi tunaisindikiza na kitabu cha Yeremia sura ya 9 mlango wa kwanza. Yeremia sura ya 9 mlango wa kwanza. Tunaenda kwenye faida. Faida ni kuleta afueni, faraja, utulivu na amani. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 mlango wa 4. Lakini pia utasoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 mlango 21. Nataka mtu asome hapa. Sura ya 6 mlango 21. Alafu taruka mstari wa 4.
Kitabu gani?
Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura yake ya 6 mlango wake 21. Lakini nataka tu usome kile kifungo kidogo cha B. Alafu taruka kwenye 24.
Tunasoma Luka 6:21. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka.
Na nimesema Luka sura ya 6 mlango 21.
Mlango wa 21. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Amen.
Luka 24 mstari wa 24.
Tunaruka 24. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba heri nyinyi mliao leo kwa sababu mtacheka. Tunaanza kuona faida ya kulia. Watu wanalia kwa sababu wanahitaji faraja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe amesema kwa sababu mtacheka. Lakini tumeona pia kulia kazi yake ni njia ya kufunua uchungu. Huwezi kujua uchungu ambao niko nao. Sasa watu wanasema kwamba bora nilie. Na nataka kwa haraka haraka tuone baadhi ya faida.
Sababu muda wetu sio rafiki, lakini tufanye kile ambacho Bwana ataona tufanye. Nataka tuone baadhi ya faida ambazo zilipatikana baada ya mtu kulia. Mtu mmoja asome, nataka vijana hapa mjiandae hapa. Nipige pige hapa kwa hiyo muda wangu umebaki. Soma Wafalme wa Pili sura ya 8 mlango wa 10 hadi 11. Mwingine ajiandae Esther 8:3. Lakini pia mwingine ajiandae Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana sura 11 mlango wa 33 mpaka 37. Na mwisho mtu mwingine ajiandae Malaki sura ya 2 mlango wa 13. Nasema Esther 8:3, Wafalme wa Pili sura ya 8 mlango wa 10 hadi 11. Alafu mwingine ajiandae Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana sura 11 mlango wa 33 mpaka 37.
Tunasoma Wafalme wa Pili 8:10 hadi 11. Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka atapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa. 11 na mwisho. Akamkazia macho hata akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi.
Mpe mic mzee. Tuna uhitaji wa mashemasi kabisa kwenye kanisa letu.
Esta 8:3 inasema hivi: Tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri. Samani, ninarudilia 3. Tena Esta akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tueleze vitabu viwili kwanza. Tumeenda kwenye Wafalme. Inasema kwamba Hazaeli anaambiwa na Elisha, mfalme wa Shamu ni mgonjwa, anahitaji sasa msaada kwa mtu wa Mungu. Lakini wakati anamtuma mtumishi wake kwa Elisha, Elisha akalia machozi. Maana sasa kwamba tutaona huko hata siku nyingine aina za kulia ama za vilio. Kuna aina. Najua tumeshafundishwa sana juu ya kitabu cha Wathesalonike na mengine mengi sana. Hata kama tutayagusa kwenye somo letu, lakini huko nyuma.
Wapi vigelegele? Mtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni.
Moshi wa kusumbua sana. Mimi bado sijakula kwa nakaa suna tu. Mimi niko mjomba mkuu.